Nilikuwa na somo wiki iliyopita lina kichwa kinachosema hofu ya maisha ya baadaye inavyowasumbua watu. Hofu kila wakati. Mama naua mume, hofu ya maisha ya baadaye. Huyu mwanaume kichwa chake sikielewi, sikielewi. Uko mbele, sioni future. Hofu ya maisha ya baadaye, anafika naua. Hofu ya maisha ya baadaye. Dhambi nyingi unazoziona zinafanyika, chanzo ni hofu ya maisha ya baadaye. Unafikiri kwa nini tubinti twingine kanaona kamechelewa miaka 20, nimechelewa kuolewa miaka 30, nimechelewa sasa nitazaa na yeyote. Miaka 30 umechelewa. Hofu ya maisha ya baadaye. Na tule twingine ambacho tuliwahi kuolewa tunaanza kumzomea. Miaka 27 huna mtoto. Wewe mbele ni huko utapata tabu. Mbele ni nani atakutunza? Zaa na yeyote. Unazaa zaa ovyo tu. Anakuja kuzaa ndo anagundua kumbe kulea mtoto peke yako ni tabu. Katoto kanatakiwa shule, katoto kanatakiwa hospitali, katoto kanataka. Mwisho anatafuta libaba lingine tu. Maana yule mwingine alizaa naye dume bora. Si kuna wanaume ambao ni wataalamu wa kuzalisha afu wanatelekeza watoto. Hai. Alafu mnaanza kuwashambulia wamama. Masingomaza, masingomaza, usingomaza waliotoa wapi? Waliotoa wapi usingomaza kama sio sisi tunawazalisha tunawakataa? Masingomaza, masingomaza. Wa kwanza kulaumiwa ni wanaume ambao wanazaa alafu wanaterekeza, wanawacha mama wanahangaika. Tena ushukuru huyo singomaza hakutoa mimba, hakuua mtoto. Angenyonga mtoto akatupa choni ili asiitwe singomaza. Angetoa mimba. Ndio maana kuna clip iko mtandaoni ninawaambia, bora kuoa mwanamke mwenye mtoto kuliko kuoa kabinti ambako hakana mtoto. Unafikiri hakana mtoto, kumbe ni kamama kafiwa ambako kamefiwa na watoto wengi. Kana watoto 7 kameua. Unasema mimi nimeoa mke ambaye hana mtoto. Wewe huyo ni shosho, huyo ni bibi, huyo ni shosho, ameua. Kama watoto wote wangefufuka, anaanzisha shule. Alafu namsifia huyu ambaye ameua wote. Huyo ndio unasema mbarikiwa, huyo amebarikiwa, huyo ana neema, huyo ni wa baraka. Unamsifia aliyetoa watoto, aliyeua. Si bora huyu mwenye mtoto amekuthibitishia kwamba hata wa kwako watakuwa salama. Huyu mtaalamu wa kutoa mimba hata za kwako zitatoka tu. Siku kimkorofisha akiwa mjamzito, asema nilee mtoto wake, nizae. Utasikia nini? Unajua uliponisemesha vibaya nikapata stress, mimba ikatoka. Kumbe mtaalamu wa kuzitoa. Kama umekaa karibu na kadada, kaangalie macho. Kaangalie macho kama hakajawahi. Maana tule tulitowahi kutoa hivi na ubiri kanasema pastor, hiyo pointi siuruke, hiyo pointi siuhamie nyingine, si uzungumze habari za Yusufu, uzungumze habari za mwana mpotevu. Wewe ndiye mwana mpotevu. Yaani umetuulia Wakristo wetu alafu tucheke na wewe. Maana hao wangekuwa memba wa church, ingekuwa imejaa, umeua. Alafu na wewe unasema yani masingo mother, mimi siwezi. Kama kuna watu ni majasiri tunapaswa kuwapongeza, ni hawa ambao walipoachiwa mzigo wakaulea, wakakaa nao. Alafu leo ndo mnawaita wamelaaniwa, wana mikosi, wana laana. Hawa waliotoa mimba ndio waliobarikiwa. Wakulaumiwa ni wanaume. Juzi hapo nimesema, na mambo yako mtandaoni hapo, nimesema wanaume ndio wakati mwingine tuna dhambi nyeusi. Unamsemesha mtoto wa watu, unamnenea maneno matamu, don't worry, don't worry. Yani chochote kitakachotokea mimi I'm responsible. Yani, mama nakuamini, jambazi, tapeli.
Anafungua mageti na madirisha, maana ulimwambia nitakuoa, nitakuoa. Unamtandika mimba, unaanza kusema maraya wewe usinisumbue, ukatafuta uliyezaa naye. Alafu katoto kanazaliwa copyright kama wewe. Haina shida, duniani wawili wawili. Wawili wawili. Unakataa watoto wako. Alafu tunakaa hapa na wewe unafanya maombi, baba, baba yupi? Wakati wewe kwako umewakataa. Wanaume, kama kuna mahali ulilikoroga, kalee mtoto wako. Kalee watoto wako. Tumia njia yoyote mtoto asome, mtoto apate haki. Najua unachoogopa ni yako kabibi unakokaa nako. Unakajua kabisa kana wivu hako kabibi. Hakuna kilichopita ni dhambi, sio mtoto. Mtoto sio wa kale. Amen. Najua wamama hapa mnabadilika nikiongea hivi. Ndio sasa mchungaji anatuletea matatizo. Sasa kwa mfano mume wangu akileta watano mimi tutafanyaje? Akileta wangapi mimi tutafanyaje? Mume wangu sina uhakika naye, kichwa chake mbovu mbovu. Usihubiri sana Mgogo, ataenda kuchukua kweli, aniletee kijiji hapa nyumbani, tufungue nursery, tufungue sijui secondary. Wamama wakalete wasilete? Walete. Muko tayari? Hebu mwangalie wamama mliolewa, punga mikono. Maana wanaoongea hapa ni wale ambao hawajaolewa bado. Hujaolewa unasema walete. Ngoja waseme hawa wanaojua mzigo. Wamama mliolewa, punga mikono. Walete wasilete? Sauti zimepungua. Najua wale waliozaa kabla hamjaoana hawaumi sana. Hawa waliozaa mkiwa kwa ndoa, hiyo ndio inauma. Hiyo ndio inauma. Kwamba hii mtu hii ilitokaje? Na sisi tuko na watoto hapa, ameshindwa kulea, anaenda kuongeza wengine nje. Alafu tukihubiri watu wanasema mchungaji, wewe unajua wewe Mgogo unahubiri mambo ya kidunia, mambo ya kidunia, hubiri mambo ya mbinguni. Mimi mbinguni nilienda lini ili nije nikwambie? Lini? Lini mimi nimeenda mbinguni alafu nije nikusimulie mambo ya huko? Hayo mambo ya mbinguni muulize Bishop Nzuna. Huyo yeye atakuwa naenda huko labda. Mama anaendaga mara ngapi kwa mwezi? Haendi. Pastor Mgogo, hubiri mambo ya mbinguni, haya ya duniani. Wewe unahubiri mambo ya kidunia, tuhubirie ya mbinguni. Subiri nikienda. Kwa sababu Biblia inasema hata hao manabii, Biblia inasema wazi, inasema walichukuliwa katika ulimwengu wa roho, wakaenda mbingu za juu, wakaonyeshwa hayo. Sasa mimi sijachukuliwa sasa. Mimi sitaki kuwa mwongo, sitaki kuwa mwongo, sijachukuliwa. Mimi nakwambia vitu ambavyo vitakukosesha huko mbinguni unakotaka. Hivyo vitakavyokukosesha. Sasa wewe fikiria, ulitelekeza katoto. Unatupigia kelele hapo na speak tongues. Ndio maana kuna wakati najiuliza, hivi hiyo tongues ni ya roho? Hiyo ni made in Santon au hiyo imetoka wapi? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu angekwambia mtoto wako kamchukue. Haiwezekani katoto kanateseka Naivasha, kanang'oa maua ya watu. Katoto kako Kisii kanakoswa koswa na ziwa Victoria. Katoto kako Kajiado huko kanakanyagwa na ng'ombe, we uko hapa. Amen. Amna. Tunatafuta hawa watoto wapate baba zao. Ndio.
Tu msamaha, mke wangu, nifanya ujinga. Nini wakati nakula take away ndio ikawa. Kwa sababu usifikiri mwanaume kupita na mpango wa kando kwamba hampendi mke wake. Ni take away tu. Asema ngoja tunile kidogo alafu nitarudi nyumbani. Kwa sababu kuchukua take away hakimaanishi utaki jiko lako. Mwambie tu kweli, nilikuwa sijaokoka, nilikuwa nakuja kanisani na pretend Yesu sina, ndio maana pepo la uzinzi linaniendesha, lakini sasa naamua kuokoka, kukabidhi maisha yangu kwa Bwana Yesu. Sitarudia warai, sitarudia, nimeokoka. Lakini kabla ya kuokoka, hawa ambao hawana baba zaidi yangu, mimi ndiye niliyewaleta duniani. Amen. Kwa hiyo Yesu anioshe dhambi zangu, lakini hawezi kufuta wale watoto. Unajua kwa nini hii dhambi naikemea sana? Kwa sababu watoto wako street huko wanaokota machungwa, mama yao aliwadanganya kwamba ulikufa. Wakati watoto wanamuuliza baba, mama yuko wapi? Baba yuko wapi? Alisema baba yenu alikufa, alipata ajali. Hebu mwangalia huyo mwanaume uliyekaa naye, mwambie hivi, wewe tunayekuona ni mzimu, ni maiti? Wewe tunayekuona ni marehemu anayetembea? Wewe tunayekuona ulikufa mwaka gani? Katoto kanalia, kako kwa dustbin, kanasema Mungu, ulimchukua baba kabla hajanilea. Ulimchukua baba, mimi naokota machungwa, naokota mikate. Ulimchukua baba mapema kabla hajanisomesha, kabla haja Mungu. Lakini katoto hakawezi kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Sauti inawezekana inamwambia baba yako hajafa. Yuko pale anapiga mapambio. Hajafa. Alafu na wewe umekuwa jasiri. Yaani umekomaa. Huna habari. Na hivi na ubiri unasema hivi Pastor Amos alikosa wahubiri mpaka natuletea huyu. Mimi ndiye right preacher kwa maisha yako, ambaye nakunyoshea maelezo. Mtu mmoja aliniambia, Mgogo utakufa maskini. Kwa nini? Unafuatilia maisha ya watu. Nikasema hiyo ndio wito wangu. Wito wangu ni kuwanyosha waliopinda. Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Mwana wa Adamu. Kwa lazima kazi zake zivunjwe. Na nikamwambia, unasema nitakufa maskini? Unavyoniona mimi ni maskini sasa. Hivi maskini wanaendeshaga Prado? Uliwahi kusikia maskini anamiliki Prado, anamiliki Kluger, ana nyumba yake, ame nyumba na nyingine watu wamerenti, wanamkwepa kodi. Huyo ndio maskini. Niliwaambia kuna Mkenya mmoja aliniambia, kwa injili yako sidhani kama kuna watu wanaweza kukubariki. Si niwaambia hapa kwamba Mkenya mmoja aliniambia, kwa mahubiri yako wewe sidhani kama watu wanaweza. Mungu ameniambia nikununulie gari. Alafu anainuka mtu anasema utakufa maskini. Na kufanya maskini, Mungu anatuma kunguru. Alituma kunguru Mkenya kuleta mkate. Gari ya kwanza mimi naendesha Mkenya. Mpaka leo namba yake haipatikani. Yeye mwenyewe tulichati wiki moja akapotea. Gari na drive. Mpaka najiuliza, alikuwa Mkenya, alikuwa malaika, alikuwa nani? Lakini najua alikuwa Mkenya kwa sababu tulikuwa tunaongea video call. Mtu mmoja mweusi hivi, pande hivi limeenda, anapenda kuvaa kofia cap. Tunaongea hivi. Mpaka anapiga picha yuko benki ndio wanafanya transfer za hela.
Lakini sijamuona. Nimejaribu kushuhudia ili ajitokeze. Hai. Ndio maana kuna wakati mwingine nikija kuhubiri hapa huku Kenya, mnafikiri kwa nini wasiwaulizagi akina Amosi tuma ya mafuta, tuma ya nini? Alishawalipia yule Mkenya. Aliwalipia. Amen. Kwa hiyo kuishi na mtu ambaye hamuko sawa, hiyo safari itakuwa ngumu sana. Yusufu akawaambia msigombane njiani. Kwa sababu najua mmebeba vyakula, mmebeba vitu, inawezekana vikawagombanisha. Kama mwana mpotevu ambapo alivyorudi nyumbani kaka yake aliona bora kubaki na ng'ombe kuliko mdogo wake. Mali wakati mwingine kiongezeka bila Mungu hamwezi kuwa salama. Vita lazima mtaanzia mashamba. Ndio maana kuna watu anaua ndugu zake abaki na miti, anaua ndugu zake abaki na mashamba, anaua ndugu zake abaki na nyumba, anaua ndugu. Mali bila Mungu. Nilihubiri juzi hapo watu wakasema, hiyo injili hatujakuelewa. Nilisema utajiri, kumiliki mali nyingi bila Mungu, wewe ni mshirikina. Kwa sababu utakuwa unawaza kuua watu tu. Utakuwa unawaza kutoa makafara tu. Ndio maana sisi hata Mungu akitubariki, mali zetu zimenyoka, hazina shida. Tuna amani nazo. Lakini wewe unamiliki mali kwa sababu ulitoa kafara watoto. Kwa sababu uliua ndugu zako. Kila ukinywa soda unahisi unakunywa damu. Ukila sausage unahisi unatafuta vidole vya watu. Huna raha. Ndio maana kuna matajiri ni wakalikali. Kwa sababu gani? Mwanadamu aliumbwa kuwa na huruma. Hasa ukifanya kitu nje, guilt itakuwa inakutesa kila wakati. Guilt itakuwa inakutesa kila wakati. Ndio maana kuna mtu anaropoka anatoa na siri. Ukimwomba hela anasema tafuta na wewe hujui mimi nilivyoteseka. Unajiuliza, alivyoteseka? Pigia mstari. Hujui. Mwambie ni kweli baba sijui. Lakini tu tunakuomba chonde chonde usitutoe kafara. Niliwahi kuhubiri siku moja hapa kwamba kuishi na mtu ambaye hana Mungu kwenye ukoo wakati wote uko kwenye danger zone. Kwa sababu atawaza kupata utajiri, watamwambia katoe kafara. Unafikiri atamtoa nani? Wangapi mko na ndugu zenu hawajaokoka? Unao na wanatafuta hela. Alafu ndo unaomba tu maombi kidogo kidogo, wakati unaishi na mtu danger kabisa. Fanya maombi kwa sababu usalama wako ni mdogo sana. Huyo ndugu yako mpagani huyo anatafuta hela. Unafikiri ndugu zake wanamshawishije? Marafiki zake? Unaambia unataka hela? Kuna kijana linavaa suti kama ya nani? Ukitoa kama lile unatajirika haraka. Unashangaa kuna wakati unatembea kichwa kina nywele kama zimefanyaje, mwili kama kumbe mtu yuko kwa mganga wanavuta nafsi yako. Unashangaa tu kuna wakati unatembea kama kitu kile, unaambia nini? Mwili umesunga. Unasema kitu gani? Nasikia nini? Kumbe watu wako kule wanavuta nafsi yako. Haivutiki, wanavuta, wanapambana nayo. Rafiki, ongeza maombi. Ongeza maombi. Ili hata wakienda kwa waganga, waganga magrasi yao, vioo vyao, vibuyu vyao, vinini vyao viharibike. Kwa sababu siku moja wanasema mganga kawa anavuta nafsi ya mtu aliyeokoka. Akamuuliza, mbona huyo mtu uliyeniletea jina naita nafsi na kataa? Wasije wakawa ndio wale akina Bwana asifiwe. Akasema ndio hao. Akasema hao hawachukuliki. Hao haiwezekani. Akamwambia, niletee jina la yule ambaye sio Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna second selection. Wakimkosa mwenye nguvu si watakuangukia wewe sasa. Omba maombi kama kichaa. Ukiona saa 8 usiku usingizi umekata, usifikiri ni usingizi umekata. Mungu anakuambia omba muda huu.
Omba, funika watoto wako na damu ya Yesu. Funika mke wako, hata kama kamama kavivu kama maombi kako hapo kana koroma kama jeneta ya kanisa. Toka nenda sebuleni kaache kana koroma, lakini kafunike na damu ya Yesu. Hata kama unali mwanaume livivu la maombi, ukiliambia baba tu niombee na mimi. Inuka, simama, simama, liombee na hilo libaba hilo. Liombee, lifunike na damu ya Yesu. Kwa sababu huwezi kujua kuna ndugu zake wanalitafuta walitoe kafara, utakuwa mjane. Rilinde. Sometime hutamki hata kwa maneno, lakini unaliombea linakuwa form 1, form 2. Wewe unaliombea tu, unalifunika lenyewe linaamka linajitafuna na usingizi. Lakini kumbe unaliombea. Nasema Mungu nifunikie ili mtu nikae nalo, watoto wasiwe yatima, ili funika ili. Anaamuka anataka kwenda kazini, naambia hey, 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 njoo. Unaenda wapi? Kazini. Yesu, funika na damu ya Yesu. Hii ndio zawadi ulionipa kwa jina la Yesu, nenda. Lenyewe litasema unanichelewesha. Bora nikuchelewesha lakini uwe salama. Kwa sababu sijui ofisini unakofanya kazi wako watu wa aina gani. Yawezekana wako kazini wanakutafuta.